Anamdai Abu Jahal, na Abu Jahal anafahamika ni mtu jeuri, ni mtu mwenye kibri, ni mtu bakhili. Akawa anamzungusha muhitaji haki yake, akawa anamtaabisha na kumuonesha dharau na kejeli na jeuri, kutompatia haki yake. Huyu akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamtaka ende akamuombee deni lake badala yake. Na Abu Jahal kipindi hicho alikuwa akimuita Mtume mudhammam na kumkosea adabu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda, na hii ni ibra kwetu sote. Akasema, la ilaha illa Allah alladhi wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shakamuita Abu Jahal. Abu Jahal akatoka mbio nje, akaambiwa nipatie haki ya fulani bin fulani mara moja. Akaingia ndani mbio, akatoka na amana ya wenyewe alikuwa akidaiwa. Makafiri wa Kiquraishi wenziwe wakashangaa, huyu ni yule Abu Jahal sisi tunayemjua. Ya Abu Jahal, majara, kipi kilitokea? Muhammad anakuamrisha tu hivi hivi, na wewe ulisema umpi haki yake yule bwana. Akasema aliyenijia mimi si Muhammad. Kaambiwa ni nani? Akasema aliyenijia ni simba. Niliona simba ananiamrisha, nikachanganyikiwa mbio, nikaingia ndani, nikatoa haki ya wenyewe. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.